Shule ushike.
Wewe ndo ushiki.
Wewe hujui hata kusoma.
Wewe ndo hujui hata kuandika hata neno.
Ukipewa dashi na mwalimu huwezi kujibu. Cheki samaki.
Huyu si samaki huyu.
Samaki huyu.
Si samaki huyu.
Changu hichi. Changu.
Hii sio chako.
Changu kwapi?
Hakuna.
Changu hichi.
Sio.
Chris, kwani dadi ana nini? Mbona jana nilimwangalia alikuwa macho yake amefura. Mbona jana dadi nilimwangalia alikuwa macho yamefura?
Mimi sijui, waniuliza mimi kwani mimi nalala dadi?
Kwa hivyo wewe humwangalia hata ukuenda nyumbani ukamwangalia.
Wewe mbona uendi wewe? Wanaambia mimi.
Mi jana nilienda kaenda mwangalia.
Hata mimi nami juzi nilienda kaenda kumwangalia.
Juzi alikuwa ako vizuri, hata ameenda kazini juzi.
Hata mimi nilienda kumuona alikuwa ako vizuri, akaenda kazini vizuri, akarudi vizuri na mapema.
Mi jana nilikuwa naenda kwenda kumpeleka chakula baba. Baba akasema mi najisikia vibaya, macho huku yamfura, haoni.
Basi sijui mimi kama alikutwa na nini. Kwani kaka mkubwa yuko wapi?
Waniuliza
Wapi?
Waniuliza kaka mkubwa, kwani mi najua mambo ya kaka mkubwa?
Ni yangu. Naam. Abeka.
Ketini hapo. Hapa ni umemuona baba alivyo?
Ndio.
Vile alivyo ni hali mbaya sana. Kwa hivyo nilikuwa naomba sasa hii tayari tumfuate mjomba. Wewe Hamsa, chukua kitu kaeke ndani. Alafu kabisa ufunge na mlango, sawa? Sasa tuweza kwenda.
Ndio. Hii ama huku?
Huku.
Somo la leo tunaangalia ni jinsi gani mwanadada anaweza akabaka.
Sasha! Sasha mwanangu, Sasha amka Sasha!
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Habari za jioni mjomba.
Salama. Unaenda wapi wajomba zangu?
Huu mguu ulikuwa ni wako mjomba.
Kuna nini tena?
Nilikuwa nataka kukuelezea kuhusu hali ya baba ilivyo. Hali ya baba imezidi kuwa mbaya.
Amezidiwa?
Ndiyo.
Sasa shida ni nini sahi?
Ni wewe ukamkute kule.
Fanya hivyo wajomba zangu. Mimi saa hii nachelewa kazini kama mnavyojua hizi kazi zetu. Kwa hivyo nyinyi mtaniruhusu mimi nikazane kazini ili niangalie hata kupata chochote kitu. Alafu kesho asubuhi nitafika nyumbani.
Sasa hali ya baba ilivyo mjomba, afaa sema hivi.
Sasa itabidi iwe hivyo, maana tutafanya nini? Sina kitu, sina pesa. Hata nikisema nitakuja tutampeleka vipi hospitali?
Angalau basi ukamwangalie.
Wewe fanya hivyo. Mi kesho asubuhi nitakuja hapo na kila kitu kitakuwa vizuri.
Hakuna shida basi.
Baba yenu atakuwa vizuri. Sawa?
Sawa.
Sawa, sasa tutaonana. Acha mimi niende kazini.
Sawa, nyinyi rudini nyumbani, kesho asubuhi nitakuja.
Labda nipate muda wa peke yangu, nifikirie na nafsi yangu, kwa nini nalia peke yangu? Nahisi nina makosa, nihurumiwe, niambiwe nisinyamaziwe, labda itafanya kosa nisirudie tena. Nataka kwangu niambiwe mie, nisiapate kwa jirani au maagizo, kasemaga baba yule. Nataka ya kwangu niambiwe mie, nisiambiwe na jirani au maagizo, kasemaga dada yule.
Nimekosa nini Mungu mimi?
Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea.
Mtu ambaye nilikuwa nao na saizi sioni. Watoto wangu sijui watashughulikiwa na nani, mama yao ni aliondoka tayari.
Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea.
Kweli
Nikiwa kimya naonekana dharau, nikisema neno linajirudia naumia, kisha nasahau.
hujafa hujaumbika kweli. E Mungu nisaidie watoto wangu. Salimu, lete maji baba.
Nikikosa wala siwezi sahau, naomba msamaha mapema ili maumivu niyasahau.
Baba nasikiu.
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Niweke maji baba, sioni mimi baba.
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Aka mwanangu hapa.
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Salimu mwanangu, wadogo zako nimewatuma kwa mjomba wako na hawajarudi. Sijui kama umekula mwanangu ama hujakula. Hmm?
Bado.
Haujaenda kwa shangazi yako kula?
Bado.
Ah. Baba yenu msioni tena mimi, sijui ni nini kilinikuta kabisa yani. Lakini sawa, Mungu atawasaidia watoto wangu, mtakuwa vizuri.
Nikigonga mlango kwako uwe mwepesi wa kunifungulia, kwa sababu shida yangu ndiyo yako, si nyingine.
Wapi baba? Oh, mwanangu wewe nakupenda sana mwanangu. Sijali baba, ukimaliza shule utakuwa rubani.
Akilia jirani yako mfute machozi, acha kulia pia, kwa sababu chozi lake ndo chozi lako muda mwingine.
Sawa mwanangu? Nawapenda sana watoto wangu. Ona baba, chukua maji alafu niangalie ule mti wangu nitoe pale nje kidogo nipigwe na baridi mwanangu.
Kama kadaftari lijaradiwe, sije konekana kunani nzima nikajadiliwe.
Tuwasubiria wakina nini waje nipe majibu, kama kule yako atakuja basi itakuwa vizuri.
Liwalo lenye kukuliwe, maana tanikiwa mzuri kwako nina mapungufu kwa yule.
Ni sawa? Ah, saidie nao mti tutoke pale nje.
Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea. Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea.
Ndio baba.
Nikiwa kimya naonekana dharau, nikisema neno linanirudia naumia, kisha nasahau.
Ah, shike mkono niondoke, mtu hapo nje.
Nikikosa wala siwezi sahau, naomba msamaha mapema ile maumivu niyasahau.
Kwa kiti baba. Kiti kiti.
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Ah, kiko wapi kiti? Hmm?
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Wapi kiti baba? Wapi? Hapa.
Ah ah.
Asante mwanangu, nichukulie maji uniletee mwanangu. Ah, hawajakuja wenzako?
Bado.
Bado?
Kwa ubishi ya moyo anajirudia, nilitamani nisipende tena.
Ah, sawa. Nenda kaangalie basi.
Labda nipate muda wa peke yangu, nifikirie na nafsi yangu, kwa nini nalia peke yangu.
Nahisi nina makosa nihurumiwe, niambiwe nisinyamaziwe, labda itafanya kosa nisirudie tena. Nataka kwangu niambiwe mie, nisiapate kwa jirani au maagizo, kasemaga baba yule. Nataka ya kwangu niambiwe mie, nisiambiwe na jirani au maagizo, kasemaga dada yule. Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea. Sitaki maneno ya umbea, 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 umbea. Nikiwa kimya naonekana dharau, nikisema neno linanirudia naumia, kisha nasahau. Nikikosa wala siwezi sahau, naomba msamaha mapema ile maumivu ni yasahau. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana. Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Habari zako baba?
Nzuri.
Baba, tumeenda kwa mjomba. Mjomba akasema atakuja kesho na asubuhi.
Nikigonga mlango kwako uwe mwepesi wa kunifungulia, kwa sababu shida yangu ndiyo yako, si
Ah, wewe mjomba wako amesema mpaka kesho asubuhi. Ah, kesho asubuhi tena?
Ndiyo.
kwingine.
Kwani yuko wapi mkubwa wenu? Mbona simsikia akiongea hapa?
Pia kufute machozi acha kulia pia, kwa sababu chozi lake ndo chozi lako muda
Kwa hapa baba. Ndiyo, mjomba amesema anakuja kesho na asubuhi. Alikuwa anaelekea kazini.
Ah,
mwingine.
sawa sawa, kama mmefika vizuri watoto wangu ni vizuri.
Kama kadaktari ni jarada, sije kuonekana kwa ndani kutwa nzima
Sasa naombeni mnichukulie hichi kiti, alafu yuko wapi nini?
Salimu.
Salimu yuko wapi?
nikajadiliwe.
Ndio.
Mimi najua mmechoka, mwambie Salimu anichukulie gunia yangu mniweke pale nyuma.
Naliwalo lenye kuvuliwe, maana
Sawa baba.
Haya.
tanikiwa mzuri kwako nina
Chukua kikombe cha maji hapo.
Kuna maji hapo.
mapungufu kwa yule. Sitaki maneno ya umbea, umbea, umbea,
Hiyo kiti. Nyuma, tunaenda nyuma.
Ndio.
sitaki maneno ya umbea, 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 umbea. Nikiwa kimya naonekana dharau, nikisema neno linanirudia naumia, kisha nasahau. Nikikosa wala siwezi sahau, naomba msamaha mapema ile maumivu ni yasahau.
Nzuri wewe.
Ukiweza vumilia,
Nipeleke hapo kwenye kivuli karibu na
La.
kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
nini hapo nyuma. Nyumba mdogo wenu.
Tosha hapo.
Ukiweza vumilia, vumilia, kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Tandika au magunia?
Ukiweza vumilia, vumilia,
Alafu maji yangu umeyachukua?
Ndiyo.
tunahitaji vumiliana.
Oh, sawa watoto.
Ukiweza
Haya, niweke vizuri.
Sawa baba.
Maji yako wapi?
Ndio.
Ndio haya.
kwa sababu binadamu tunahitaji vumiliana.
Ngoja nielekee kwa jirani nikaombe simu nimpigie mjomba simu.
Ah, sawa mwanangu.
Wewe Chris na Salim. Tokeni kidogo, nataka kuongea.
Wewe.
Baba, mbona sielewi?
Uelewi nini mwanangu?
Kwani ilikuwaje kwaje mpaka kwa kipofu?
Historia ndefu sana. Acha nikwambie tu kifupi. Nilikuwa mimi na mjombako tunafanya kazi, patana na mdada huyu wakati sijamuoa mama yenu. Sawa? Sasa huyu mwanadada akadai kwamba mimi nataka nimuoe.
Alafu ikaendaje tena?
Sasa kwa ile harakati ya kuwa mimi na yeye tunaendelea huku na kule, Siku moja akanambia, endapo hutanioa mimi na wakati umenichezea nitakufanya kitu. Na mimi sasa nikachukulia ni mzaha, nikachukulia tu haina shida. Mwisho wa kuisha ndo hapa juzi nikamka tayari macho yangu mimi sioni watoto wangu.
Fahamu anakoishi?
Kusema kweli mwanangu, tulipatana patana tu kimungu mungu. So naweza kukwambia kama wewe mwanangu wa kwanza, kijana wangu mkubwa, wadogo zako bado wako chini sana. Sasa nataka uzingatie, kama umeamua kuoa, tafuta mwanamke ambaye ni yuko sahihi. Wanawake si watu wazuri mwanangu. Na pia mjomba wako alichangia. Mimi mwanamke nilikuwa simpendi kabisa, lakini mjomba wako alinilazimisha niwe na mwanamke. Sasa basi, mjomba wako akifika, yeye ndo ataeleza ukweli. Mimi hapa mwanangu, mimi sioni, sijui nani atawalisha watoto wangu.
Baba, naona utanisamehe kidogo.
Naam. Aha.
Nilikuwa nataka niende kujipumzisha.
Ah, sasa utaniacha peke yangu kweli na mjomba wako hata hajafika sasa.
Atafika muda si mrefu.
Ah, sawa. Acha nimsubiri subiri, akija nitawaita basi.
Sawa basi.
Sawa.
Mimi niko zangu ndani kule.
Ah, sawa.
Kaka,
Naam. Ondoka, mwingine amesema nenda kujipumzisha, mwingine ameenda kucheza. Sasa sielewi yani.
vipi?
Safi kaka.
Nimeonana nao asubuhi wakanieleza kuhusu hali yako.
Ni kweli kakangu, hali yangu imekuwa mbaya sana, ikabidi nikamwambia nendeni muangalie mjomba wenu aje angalie hali yangu.
Sawa kaka, lakini itabidi unipe muda mwanzo nikaongee na mke wangu. Tunajua pia yeye naye vituko vyake
Ah, hajaacha kwani vituko vyake kaka wewe?
si rahisi. Pale niliokota balaa pale, najiona niliokota balaa.
Ah. Kaka sema ulipata chombo si balaa. Eh?
Tatizo yule ni mzuri sana kwa kuficha siri za ndani,
Eh. Hapo ndo nampendea nini yangu.
lakini najua mwenyewe.
Ah. Kaka nitashukuru sana yani ukinisaidia kwa hilo swala. Hao watoto wangu tu basi, mimi mwenyewe hata naweza kuishi tu peke yangu, hakuna shida.
Ah, hiyo itakuwa ngumu sana.
Kwa nini kakangu?
Wacha mimi nitaenda ongea ofisini, tutaona jinsi gani ya kukupeleka hospitali, hata kama nitwende India, yaani ile hospitali nzuri nje kabisa, ili upate kuona tena.
Eh? Ni sawa kakangu, nitashukuru sana. Wewe ndo kakangu na mzazi wetu, kusema kweli namshukuru sababu ndugu yangu saizi najua mambo yako ni makubwa sana ndugu yangu.
Ah, usijali, wewe lazima uone tena bwana, lazima uone tena.
Ah, sasa sioni hata najua
Na huyu aliyetoka eti kwa sababu hauoni, ataona wivu, ataona wivu.
kweli wanawake bana, ndugu yangu wewe ulipata sema nini? Yaani nyanya namuombea Mungu sana azidi kuishi maisha marefu pamoja na wewe kabisa.
Sawa, sasa mimi chenye naweza kwambia, wewe jitayarishe.
Eh,
Mimi kesho asubuhi nitaenda ofisini.
eh.
Zile kazi zangu zile za mkono ambazo ninazipitia pitia hizo nitaziacha, itabidi nirudi ofisini. Kule tuliwafanyia kazi vizuri sana, tuwasafirishia kazi zao, gari zao, vitu vyao, hawatatuangusha.
Ni kweli kaka, ni sawa kaka, nitashukuru.
Wewe ndani ya wiki moja jitayarishe, sisi tutaenda nje na utaenda tibiwa, na imani Mungu yupo, utapona.
Sawa sawa kaka, sawa kaka. Amen kaka.
Sasa wacha mimi nikuache rudi kule nyumbani.
Eh. Ni sawa ndugu yangu, mimi nimeshukuru kwa ujio wako, na pia Mungu akulinde utakaporudi. Salimie nyanya, mwambie aje aniangalie, sioni tena saizi.
Sasa usijali, atakuja, atakuja.
Eh, kaka na vituko umeacha ama bado?
Ongea. Ah, tumeoa sasa hivi.
Eh, umetulia?
Ukiona
Ah, sema umepunguza kuacha kaka, uongo.
ya, ule wakati ule unajua zilikuwa safari ndefu ndefu zile.
Si ndio?
Wewe ilikuwa kuacha hiyo haiwezekani.
Ah, kaka sema we kiboko.
Ah, lakini sasa hii tumetulia pale
Kaka. Eh, sema we kaka kiboko. Ile uliachana ile mahali kule nje.
pale, imetulia.
Yako umetumia.
Sawa kaka, nimeshukuru sana ndugu yangu kwa ujio. Acha niwaite hawa wajomba zako waone watakusindikiza basi.
Ah, hata achana nao. Mimi wacha nikuache niende tu, maana time hii basi ni mbio mbio ili nifike nyumbani mapema. Nikichelewa si unajua tena.
Atakukuta.
Eh.
Sawa kaka.
Sasa
Sawa kaka, nimeshukuru.
usijali. Ah, niko hapa.
Oh, sawa kaka.